Jicho la Nyumbani.
Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, mida hii niko kwenye uwanja wa FC Hodari the Fighters wakiwa kwenye maandalizi yao ya final dhidi ya R1 Sport Club, mabingwa wa mabingwa, inapambana Jumapili. Nimekuja kwenye uwanja wa Hodari wakiwa kwenye mazoezi ya kuandaa fainali wababe ambao wametengeneza timu yao kwa mwaka huu na mwaka huu imefika fainali. Ni timu ambayo imeonyesha nguvu nyingi sana, imewekeza nguvu sana na imewafunga wababe wa kambi D1 Umoja. Uwe pamoja nami, ni mtangazaji wako Sadma Maisha, nyuma ya kamera niko na Bosco. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kushare pia comments channel yetu ya Abedi TV ili upate update nyingi kwenye channel yetu. Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, kama nilivyokuambia, niko Hodari kwenye mazoezi ya Hodari wakijiandaa kwa ajili ya final baada ya kuwapiga D1 goli 4-1. Mechi ya kibabe sana. Hodari imeonyesha nguvu nyingi sana, pamoja kwamba ni timu ambayo imeanza mwaka huu, lakini imeonyesha nguvu nyingi sana na kuwapiga D1. Basi wewe nami niko pamoja na kocha wangu hapa, kocha wa Hodari atatuambia mengi kuhusiana na maandalizi yake anayoandaa kwa ajili ya final ambayo inachezeka Jumapili hapa karibuni. Ya kocha, habari ya mida hii?
Salama.
Ni heri.
Heri kabisa.
Ya naona huko uwanjani unasuka vijana wako kwa ajili ya maandalizi.
Sawa.
Nilitaka kujua kidogo kuhusiana na maandalizi unayoandaa kwa ajili ya final. Hii ni final. Na mimi ni final yako ya kwanza kama timu imeanza mwaka huu. Hii ni timu ambayo imeanza mwaka huu na imefanya vizuri na imefika kwenye final. Unatuambia nini? Maandalizi yako yakoje kwa ajili ya final?
Nachoweza sema cha kwanza naweza sema kwamba ni timu ambayo tunaweza kusema kwamba ndio imeanza.
Yeah.
Lazima tuweka jitihada kubwa kwa ajili kuonyesha kipi tumekuja nacho.
Asante.
Ndio maana tumefika mpaka fainali.
Ndio.
Sina mengi zaidi kuhusiana na hicho ninachozungumzia. Tupo tayari, tumeshafika fainali, tunahitaji kupata kombe. Sawa, ijapo tunaoenda kucheza nao na wao wanahitaji kombe, wote tutapambana hivyo hivyo.
Yes. Ya tukiangalia mchezo ambao uliocheza kati yako wewe na D1, huo mchezo ulikuwa na matumaini gani kwa huo mchezo mpaka ukafunga mabao 4? Ulitarajia kweli utayafunga mabao 4 au ilikuwaje?
Huwezi kusema kama kocha kwamba mimi nimeenda nitafunga magoli kadhaa, kwa sababu ni timu na yenyewe imejipanga, inaandaa kama unavyoandaa wewe.
Okay.
Lakini wachezaji wako unawapa matumaini kwamba jamani, tusiferishe viongozi, tusijiferishe wenyewe, tuonyeshe uwezo wetu, twende kuperform pale. Aha, ndo kikubwa zaidi, tunatumia nguvu kuhamasisha kwenye mazoezi, tunafanya nguvu ili tuweze kufikia malengo.
Okay.
Ndio.
Kocha, kwa mfumo ambao ulioucheza kwenye mechi ya D1 hadi ukapata mabao 4, sasa hivi unaandaa fainali, mfumo gani unaoandaa ili kumudu fainali uchukue kombe?
Naam.
Iwe yani uandikishe historia kambini kwamba ni timu imeundwa kwa mwaka mmoja na huo mwaka ukafanya vizuri na kuchukua kombe. Ni yapi unayoandaa kwa wachezaji wako?
Tunayoandaa kama ninavyokuambia ni kujihami tu, ni kujihami, unafanya jitihada, unaangalia kinachohitajika, sawa?
Okay.
Maana ukishaona mchezo uko vipi pale.
Ya kocha, naamini una staff yako nzuri kwanza ya wale wanaoanza mechi na pia kwenye benchi na kuna benchi yako unawaamini wale ambao wanakaa kwenye benchi yako, na mimi ukisema huu mchezaji nikimtoa nitakayeingiza ni kama yule yule.
First 11.
Je, benchi yako unaiamini kama jinsi unavyoamini wale ambao wanaanza?
Wachezaji kifupi ndo kitu ambacho naweza nikawafahamisha wachezaji wengi, mashabiki, hata viongozi wa maklabu.
Okay.
Wanapoona mchezaji ameanza benchi wanajua kwamba hawezi.
Yeah.
Ile ni silaha ya nguvu sana ambayo inakuja kutetea baadaye.
Okay.
Ndio maana mara nyingi ukimuona, ninachoweza kusema kwangu, nikimuona nayemuona hapa kwenye benchi namchukulia kama yule ambaye ameanza.
Okay.
Akiwa hapa, ninachomfundisha kila siku ni kujitahidi awe makini kuangalia namba yangu ni ile pale, sawa.
Okay.
Sasa nitakapoingia nitaenda kukosoa nini, sawa, niende kukosoa kitu gani, sawa.
Okay. Yeah. Ndio.
Ehe, mwenzangu ameferi hapa, ameumia au imekuwaje? Sasa nakosoa vipi?
Yeah.
Sina zaidi juu ya hilo, maana wewe ukishaingia yule mchezaji unayemwacha pale aende kusovu pale, ndio.
Yeah. Okay. Inawezekana kocha, uko uwanjani, uko kwenye mechi, inawezekana ukamwanza mchezaji ambaye unaona si haiko kwenye ubora, ukamwanza ili ule ambaye kwenye ubora wake akaja kuingia nyuma. Inawezekana kocha?
Kifupi hiyo hapo siwezi kuizungumzia zaidi.
Okay.
Hiyo hapo tuiache tu hivyo hivyo.
Tuiache hivyo hivyo. Ya, naona mashabiki ni wengi sana. Nikiangalia hata kwenye mazoezi hivi, ni kweli wana matumaini kutoka kwako wewe kocha.
Ndio. Ndio.
Watu wanakuzunguka, wanaangalia hata kwenye mazoezi naona watu ni wengi sana wakishuhudia nini ambacho kocha anachokifanya kwa ajili ya maandalizi ya fainali.
Ndio.
Kocha, unawaambia nini mashabiki wako ambao wanakuzunguka sasa hivi?
Nachoweza kuambia mashabiki zangu ni kwamba nawapa moyo.
Unawapa moyo.
Nawapa moyo, lakini tunaenda kupambana huko.
Ndio.
Lakini nawapa matumaini kwamba tutajitahidi kadri na uwezo wetu tuweze kuwaletea kombe.
Asante sana kocha. Tukilinganisha na R1, R1 wanajiita R1 Sports, wababe au mabingwa wa mabingwa, ndo wanajigamba wenyewe. Na hapa una klabu ya Hodari wenyewe ni Hodari the Fighters. Yaani wenyewe wanapambana, ni wapambanaji kabisa.
Ndio.
Na wale ni mabingwa wa mabingwa. Na ukiangalia kwa historia ya R1 hapa kambini si historia ndogo. Na tukilinganisha na historia ya Hodari, Hodari ndo mwaka wa kwanza wameanza. Na kwa mwaka huu wa kwanza wamefanya vizuri mpaka wanaingia finali. Kwanza kwa kuifunga D1 magoli 4, sio ya kitoto.
Ndio.
Yaani ni kuonyesha kama kuna kiwango kikubwa. Hata ungekutana na sijui kama kwenye msimu huu ulikumbana na Bilombe.
Hapana.
Au kumbana na Bilombe. Hata Bilombe Abetro kampiga Abetro.
Kumbana na Abetrua. Ndio.
Hata naamini kwenye ligi hii ya Kasako Cup ungekumbana na Bilombe, naamini ungefanya vizuri. Kwa mtazamo wa timu yako ungefanyeje ungekumbana na Bilombe kwenye?
Kama nilivyozungumza tayari, nasema kwamba mnapeleka wachezaji 11 uwanjani wote.
Ndio.
Sasa kutoa matumaini kwamba mimi naenda kunyakua siku hiyo hiyo, kama naenda tayari kama kuchukua, unakuwa unajidanganya, lakini unaenda kwa ajili ya kufanya nini?
11 Ya kupambana.
Kupambana.
Yeah. Na tukiangalia makocha wengi hapa kambini wanaaminisha mashabiki, tuseme uongozi, lakini pia kama coach uongozi wa timu wanakutegemea sana. Ni vigumu yeye kiongozi wa timu aje pale kwenye bench akwambie kocha toa huyu, toa, na wakati wewe ndio fundi. Wewe fundi uko pale unaangalia naweza nikabadilisha namna gani. Ukibadilisha vibaya unaharibu. Na sasa hivi uongozi wa Hodari the Fighters wanakutegemea wewe kocha.
Ndio. Ndio.
Unawaambia nini viongozi wa Fighters?
Kuhusiana na hiyo changamoto ya kusema kwamba ubadilishe, cha kwanza mazingira ambayo tunachezea mpira wetu, sawa?
Ndio.
Hayo hayawezi kukosa, sawa?
Okay.
Lakini wewe unazingatia kile ambacho unacho sawa?
Unacho kichwani. Yeah.
Lazima utaambiwa, utaonekana mbaya, hujafanya hili, hujafanya lile, lakini lazima ufanye kile ulichokipanga mwanzo.
Ndio.
Kufunga kuna matokeo matatu kwenye mpira: kufunga, kufungwa, draw.
Draw.
Lazima mchezaji, kocha, nani akaye akijua kwamba hicho kitu kipo kwenye mchezo.
Okay.
Okay.
Ya, kocha, kwa mechi ambayo unaiandaa sasa hivi na R1.
Naam. Ndio.
Je, Tutegemee utafika kwenye mapenalti au haufiki kabisa huko? Na je, ukifika kwenye mapenalti unatusua?
Nachoweza sema kwamba mchezo kufika kwenye penalti sio mzuri. Sawa.
Sio vizuri, yeah.
Lakini ni kama ninavyokuambia mara kwa mara, ni mchezo, ni mchezo,
Nataka unipe matumaini na uwapatie hata mashabiki wako matumaini.
ni mchezo.
Yeah.
Tunajiandaa na mpaka muda huu unavyoona tunajiandaa.
Ndio.
Sawa. Yaani sisi tunajiandaa ili tuweze kufanya vizuri. Kutoa tamko kwamba itakuwa hivi na hivi nitakuwa muongo, lakini ninachokifahamu ndo nachoongea na wachezaji tu.
Wachezaji. Ya kocha, naamini ni mengi ambayo unayaandaa kwa ajili ya kusuka timu yako kwa kupambania hii kombe ya Kasako Cup. Na ni wengi wana matumaini sana. Kama jinsi nilivyoongea na wewe awali, kwenye interview ya kwanza nilikwambia kwamba ndo timu moja iliyosalia upande wa Burundian. Na kweli Burundian wote wanakutazamia sana kocha. Kocha tuone atafanya nini, atafanyeje. Kocha, yale matumaini yote mpaka kwenye mazoezi watu wanakuwa wengi mpaka kiasi kwamba nini kwa fikira kwamba ni mechi, kumbe ni mazoezi. Wachezaji wanafanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya final. Nilikuwa nauliza, je, kuna majeruhi kwenye staff yako ya wachezaji?
Yeah, majeruhi hapana.
Hakuna majeruhi.
Mpaka muda huu wako vizuri.
Naamini kwa mechi ambayo ina si Jumapili hapa karibuni ndio unapambana.
Kesho kutwa
Yaani kama hii ni zoezi kama ya mwisho, kesho unaweza ukapasha pasha, basi unaingia kwenye siku yenyewe ya kuchwana.
Morali, nawapa morali kila wakati, nikianzia kule tulikoanza. Sisi ndo tulifungua ligi.
Ndio.
Ni mechi ya kwanza tulipigwa 3-0.
Mechi ya kwanza.
Ya kwanza ya ufunguzi. Sa ikabidi tukae kwanza, tujipange, tufanye mazoezi, tukae tujiimarishe, na ndio kitu ambacho kimetufikisha siku ya leo.
Okay. Ni kama ile wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindaji. Yaani baada ya wewe kufungwa zile goli 3 kwa mechi ya ufunguzi, ukaona hapa natakiwa nijipange sasa.
Ndio.
Ile kasi uliyotoka nayo sasa pale baada ya kufungwa ndio imekufikisha sehemu hii.
Ndio.
Na una matumaini kwa sababu hii sio ligi ya mwisho. Nasikia hapa mbele baada ya ligi kuna ligi nyingine hapa. Vipi unatarajia kusajili au utacheza na hao watu wako?
Timu imekamilika ni hii hapa. Lakini tunaweza tukaongeza nguvu au maana hii mazingira ambayo tunayo sisi hapa tunakoishi ni tafsiri kubwa kwa mambo mengi.
Kaongeza nguvu. Ndio. Ndio.
Ukija ukiongea ongea unajikuta wewe mwenyewe muda mwingine umedanganya.
Umedanganya sehemu, kuna sehemu unafika umekwama kwa sababu ya mazingira ambayo tunayo.
Ndio.
Ya kocha, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Nikushukuru sana na nikutakie mafanikio mema na maandalizi mazuri kwa ajili ya final ya Jumapili. Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, ulikuwa mtangazaji wako Sadma Maisha, nyuma ya kamera yuko Bosco. Nilikuwa kwenye interview, exclusive interview pamoja na kocha wangu, lakini kabla hatujakuacha kocha, tuambie jina kocha, majina yako ili watu wazoee. Inawezekana kuna timu nyingine inatufuatilia, wanaona jinsi unavyofanya mbinu zako, lakini wanataka ule kocha baada ya msimu huu tumsajili ule kocha aje au kuwa manager wa timu yetu. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Kifupi na majina yangu naitwa Harushimana Francois.
Ya Francois. Vipi timu yoyote ikijitokeza, tunamhitaji kocha wa hodari kwa jinsi alivyofanya vizuri, tunamhitaji aje kufanya kwenye timu yetu.
Ndio.
Vipi hiyo usajili?
Hiyo hapo sina cha kuongea. Sina cha kuongea hapo bado hivyo.
Hiyo ni ya nyuma pazia hiyo. Asante sana kocha, nikushukuru sana kwa muda wako. Asante na
Asante na wewe. Karibu tena, karibu Jumapili mshuhudie.
asante. Jumapili tutakuwa kwenye uwanja tushuhudie fainali na kwa namna gani.
Asante.
Asante sana kocha.
Abedi TV, jicho la nyumbani.